Ambavyo mnafahamu, twenzetu Instagram ni segment ambayo inapita katika kurasa za Instagram za watu famous ili tuweze kuona kimejiri kitu gani basi katika hizo page zao. So hapa as we can see ni kwamba Wolper sasa hivi amekuwa mama mlezi tena, achilia mbali tu kuwa mama mlezi, amekuwa mlezi mzuri sana. Na mimi kikubwa ambacho ningependa pia kumpongeza, ameamua mwenyewe kuyachukua majukumu yake kama mama na kuto kumwachia mtu mwingine watoto wake aweze kumlelea, japokuwa amekuwa yuko busy na kazi zake, lakini anahakikisha anapata muda mzuri sana na watoto wake. Sasa kuna video ambayo Wolper ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na ikazua gumzo kweli kweli. Ni hii video ambayo ameonekana akiwa anafua hapo. Of course imepata comment 1432 na watu wengi wamempongeza, wengine wakawa wanashangaa kwamba hey jamani, kumbe na mastaa wanafuaga na mkono. Si tukajua licha tu ya kufua, mkimaliza kuvaa nguo zenu mnatupa, lakini hizo zote ni jokes. Comment ambayo ilikuja kuvunja mbavu watu, lakini kwa wale hasa wasiojua, maana wengi ambao tumepita katika kipindi hiki cha uzazi tunaelewa. Ni kuhusiana na huu mkao wa Wolper. Sina hakika kama hii comment bado ipo, lakini ni comment ambayo ilipata replies nyingi sana kutokana na kile ambacho alikizungumza huyu mfuatiliaji. Nafikiri hii comment haipo tena kwenye ukurasa wa Wolper. Wolper ni mtu sensitive sana, ukimwambia kitu ambacho ataona kinamletea shida kwa namna moja ama nyingine, lazima akiondoe. So Wolper mkao ambao ameukaa hapo ni wa kuachanisha miguu yake, yani ameachanisha kushoto kulia, na ameiachanisha kweli kweli akiwa anaendelea na shughuli yake ya kufua. Sasa kikawaida, sina hakika kama ni kitaalamu, lakini kikawaida wanawake wengi wamekuwa na malalamiko juu ya nyuke zao. Sijui kama nimetumia neno sahihi. Wamekuwa na malalamiko juu ya nyuke zao katika mikao hii imekuwa ikiingia hewa. Sasa jamani, video kwanza wanaume hebu skipuni. Anyway, so Wolper bana, watu wakawa wamemshauri, wewe mama umetoka kujifungua alafu unakaa huo mkao, unachokitafuta utakipata. So watu wanaamini kwamba unapokaa mkao huu ambao wamekaa Wolper na umetoka kujifungua, basi kuna kuwa na hewa nyingi sana ambayo inaingia kupitia uke wako. Kwa hivyo hiyo comment, kuna watu ambao wao sio mfano wanaume, wao hawaelewi chochote kuhusu hiko. Wengi ambao pengine hawajapitia, hawafuatilii masuala ya afya za uzazi wa wanawake, kwa hiyo wengi hawajui haya masuala. Kwa hiyo wamebaki wana reply kwenye ile comment na kushangaa kwamba inakuwaje yeye tena mambo gani haya jamani. Lakini ile comment watu waka screenshot, of course imeenda kutrend sasa. Tukijaribu kupita katika ukurasa wa udaku wa Juma Lokole, utakutana na hiyo comment ama hiyo video ya Wolper ikiwa hapo, na comment inasema kwamba ukijifungua huwa hawakai hivyo kwa kupanua miguu kwa sababu utatoa hewa mbele. Unaona sasa watu ambavyo wamekuwa wakishangaa kwamba du, wengine wanakwambia kweli. So reply nyingi za hii comment zinaonyesha kwamba wanawake wengi sana wameisapoti na wanawake wengi sana wakawa wamekubaliana na mtu wa comment kwa sababu pengine wana experience na hii kitu. Unajua huwezi tu kuunga mkono kitu kama huna experience nacho. Kwa hiyo wengi wanaonekana wako na experience. So hapa sasa tunazungumza kuhusiana na wanawake wote, tusizungumze juu ya Wolper peke yake kwa ule mkao wake ambao ameukaa pale. Lakini kwa wanawake wote ambao wamekuwa wametoka kujifungua, ni vyema kupitia pitia kwenye Google huko kusoma ili kuweza kujua vitu vingi kuhusiana na mwili wako, mabadiliko yake baada ya kujifungua na vitu vingine vingi ambavyo vinakuhusu wewe mwenyewe ukiwa kama mzazi ama labda umeshaachana na swala la uzazi. Je, vitu gani basi vya kuzingatia, kwa sababu mabadiliko yanakuwa ni mengi baada ya kujifungua. Mwili unabadilika, unaweza ukaongezeka uzito, unaweza ukawa hivi ukawa vile. Basi ni vyema tukajifunza ili kuweza kuepuka matatizo mengine ambayo yatakuja kuwa sio ya lazima, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavifanya na hatujui kama ni vinaweza kuja kuleta madhara ama vipi. Madhara mengine hawayazungumzi madaktari. Kwa mfano ukitoka kujifungua wala hawakuambii kama ukienda huko usitanue miguu, wao wanakuacha tu ende zako utajua mwenyewe. Lakini ni ukweli usiopingika, usiofichika kwamba mikao ambayo mzazi umetoka kujifungua unayoikaa ni matokeo ya baadaye ya umbile lako utakavyokuja kuwa ama kitakachokuja kutokea we mwenyewe, ni matokeo ya kile ambacho ulikuwa unakifanya wakati bado ukiwa mbichi mbichi umetoka kujifungua. Of course ukiwa umetoka kujifungua, vitu vingi vinakuwa bado viko katika situation fulani hivi. Sasa Ni lazima mwenyewe ujue ni namna gani ya kuvikeep ili viweze kurudi katika hali yake ya kawaida. So Wolper amepatiwa ushauri, lakini pia ushauri huu hopefully utatumika kwa wanawake wengine wengi kama elimu ambao hawajaelewa, hawaelewi, ambao pia wametoka kujifungua, wanaotarajia kwenda kujifungua. Itakuwa ni vizuri zaidi kama wataelewa ni namna gani unatakiwa kubehave katika kukaa wakati ukiwa umetoka kujifungua ili kuweza kuescape ama kuepuka matatizo sio kuwa ya lazima yale. Nafikiri tutakuwa tumeelewana. Mimi naamini nafuatiliwa na wanawake wengi zaidi kuliko wanaume, na ndio maana napenda sana kuzungumzia vitu ambavyo vinahusiana na wanawake. Lakini madhara ambayo yanatokana na hii kitu kutanua miguu wakati wa kukaa ndio hivyo jamani, hewa inaingia huko. Kwa hiyo make sure unabana miguu yako wakati unapokaa. Behave kwanza. Hata mwanamke anavyotakiwa kukaa kwa kubehave ni mwanamke unatakiwa ubane miguu, hutakiwi kuachanisha miguu. Hiyo kitu wachieni wanaume bwana, wao hawana cha kupoteza. Kwa hiyo wao wakiachia miguu, wakibana miguu kwao ni sawa tu, lakini kwa upande wetu sisi watoto wa kike ni vyema tukabana miguu yetu. Kwanza faida yake nyingine ni hata katika mkao wako unaonekana umekaa kistaarabu sana. Lakini siwezi kumlaumu Wolper hapo kwa sababu yeye alikuwa kwenye shughuli zake za kila siku. Sasa tukiachana na swala tu la kukaa kwenye mkao ambao amekaa Wolper, lakini kitu kingine ambacho mimi pia ningependa kumpongeza Wolper ni juu ya uchakarikaji. Yaani Wolper amefurahi kupata mtoto. Yaani hii inaonyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba Wolper ameenjoy, amefurahi, anaenjoy, anaendelea kupenda kile Mungu alichompatia, na ndio maana yuko zake busy na familia yake, hana tena muda wa kufanya vitu vya ajabu. Of course amekuwa sasa hivi Wolper ameshakuwa, ukiachilia mbali tu kuwa mama, lakini amekuwa matured zaidi, pengine ni kutokana na kuongezeka kwa familia yake. So ana vitu vingi vya kuvifuatilia kwa sasa hivi, na sio tena kuanza kugombana na kuchambana na watu kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri mnakumbuka ile video ambayo ilitrend ikimuonesha Wolper akiwa kama chawa wa Diamond, I mean chawa wa Zari, kwamba kuna mtu amemzingua Zari. Sasa Wolper ndio akawa anamtetea Zari huku akiwa amelewa na kusema kwamba msimpige picha Zari na vitechno wherever vyenu, na ndipo hapo jina la Techno Wherever likazaliwa kwa Wolper. Lakini sasa hivi amebadilika na of course amesema kwamba anahitaji kuanza kumtumikia Mungu, anajisikia kuhubiri ndani yake. Maisha ya Wolper yamebadilika sana kwa asilimia kubwa mno baada ya Mungu kumbariki hii familia yake ambayo sasa hivi yuko na baby daddy wake na watoto wawili. Of course mwezi wa 11, hizi ni za chini ya carpet, nawaambia na msevu mahali, isipokuwa niiteni mbwa nimekaa pale. Mnaambia mwezi wa 11 ni harusi ya Wolper na Rich Mitindo, wanakwenda kuhalalisha kabisa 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 kwamba wamekubali na wamefurahi kupata watoto hawa. Sasa wanakwenda kubariki ili wawe halali kabisa duniani na mbinguni, yani wawe mke na mume ambao ni halali, waliohalalishwa kidini pamoja na kiserikali. Kwa hivyo mimi nawatakia tu kila la heri Wolper pamoja na mume wake mtarajiwa Rich Mitindo. Basi Mungu akapate kuwatunzia watoto wao, lakini pia ndoa yao ikawe ya heri kweli kweli, kwa sababu shetani naye yuko kazini. Akishaonaga watu wanakaribia kuenda katika utakatifu, basi shetani yeye anawavuta ili warudi tu kukaa kwa kwake. So make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.